Mwarabu kaniroga, Mwarabu kaniroga, Mwarabu kaniroga, kweli Omani kutamu. Sasa basi, karibu tena katika chaneli yangu ya Hello Happy. Tuachane na huo utani. Nina mambo ya msingi kuongea na yeyote ambaye anatarajia kufanya hii kazi. Sawa? Kitu cha kwanza unatakiwa ujue, hakuna mapumziko. Yaani hautapata siku nzima ya kupumzika. Labda nyumba zingine wanazo, lakini kwangu mimi sina. Unaweza ukaongea na agent wako au wakala akusaidie kwa hilo. La pili, mshahara wanaanzia 400,000. Sawa? Eh? Anaweza akakwambia utaanzia 600,000. Ukifika hapa mshahara unabadilika. Cha tatu, idadi ya nyumba, idadi ya watu katika nyumba. Hawasemi ukweli. Mimi niliambiwa watu ni 4, lakini kiukweli nimekutana na watu jumla 19. Watoto na wajukuu. Mbaba na watoto 8 na wajukuu 7. Kuna watu wameolewa, wameoa humo ndani. Kuna muda wengine wanakuwa kazini, lakini wakipungua sana ni 14, 10, 8. Ni watu wengi. Hebu fikiria idadi ya vyombo ambavyo utaosha. Fikiria idadi ya vyombo ambavyo utaenda kufanya usafi. Fikiria idadi ya nguo ambazo utazinyoosha. Ni nyingi. Haya, cha nne sijui cha ngapi. Nyumba zingine watakwambia ukafanye kazi nyumba hii, hii, hii. Nyumba zaidi ya moja. Usije ukakubali. Waambie nyumba yangu ni hii moja. Usikubali. Sawa? Usikubali. Kingine, nyumba zingine utakutana na mifugo. Kwa mfano mimi nina kuku, lazima niwafuatilie kuku, niwalishe, nifanye usafi. Umeona eh? Nyumba zingine unakutana na mbuzi, mashamba, unaweza kufanya kimoja au viwili. Kuwa makini. Ukija kukutana na hali kama hiyo, hebu fikiria uwe na watu wengi na hiyo mifugo, sijui mashamba, utaweza kuhimili? Kama unaweza, endelea. Kingine, passport yako wanaificha. Hawakai na passport. Hukai na passport. Sababu wanajua kabisa utakimbia. They know. Kingine, umenunuliwa. Baada ya muda kadhaa unakuwa umefanyiwa check up, umepewa kadi. Hebu fikiria, umeletwa hapa kwa gharama, umefanyiwa hivyo vitu vyote. Unafikiri ni rahisi utaweza kutoka? Ni mwanzo wa kutafuta vita. Unaweza ukatoka, ndio. Lakini nitakuja kusimulia ukitoka mambo gani ambayo utakumbana nayo tena. Kwa leo ni hayo. Kama kuna kingine ambacho nitakipata kipya nitakuja kukuletea. Naomba share kwa marafiki zako, ndugu zako, hata kama sio wewe. Wengine wana roho za ajabu sana. Share kwa ndugu zako, waeleze haya yote. Na ni vema ongea na agent wako mapema hivi vitu. Kama ni off wakupatie mshahara, idadi ya watu. Hawasemi ukweli, wanaficha. Yaani ni watu ambao wa ajabu. Maajenti wetu. Eh? Karibu East Africa wote wanalalamika kuhusu maajenti. Hawatufanyii fair kwenye mishahara na idadi ya watu. Hawatufanyii, wao wanafikiria mifuko yao tu. Mpenzi, fikiria hili, sawa? Mimi hapa nilipo naumia. Lakini nimevaa bomu. Mwarabu kaniroga. Ni hayo kwa leo. Asante sana. Tafadhali endelea kusubscribe. Stories zinakuja, mambo mengi yanakuja. Usipitwe. Asante. Bye.